Ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 10 2020, moja kati ya siku nzuri kabisa ambayo tumeweza kubarikiwa. Siku ya leo tumeandika historia nyingine pia kwenye muziki wetu wa Bongo Flava, I mean hip hop, moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana tangu na tangu. Hapa namzungumzia Joh Makini, mwamba kaskazini, ambaye anaunda kundi la Weusi na amekuwa akifanya vizuri. Nikiwa nazungumza hivyo nikiwa na evidence, kwa sababu ni mtu ambaye ametoka kitambo sana. Historia yake watu watakuwa na, tukianza kuielezea hapa itakuwa ni moja kati ya historia ndefu sana. Bana, nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered sponsored na Tecno Spark 5 Pro. Hii ni moja kati ya simu bora kabisa ambazo zinakaribia kutoka kwa Tecno Mobile TZ, ikiwa ni simu ambayo ina quality nzuri kabisa na majibii ya kutosha. Kwa hivyo unachotakiwa kukifanya ni kuendelea kusubiria, na pale tu itakapotoka basi kukimbilia kwenye maduka ya Tecno Mobile TZ na kuweza kujichukulia simu hiyo, na ikiwa itakuwa na bei affordable kabisa kwa wewe mwananchi wa kawaida. Pengine kwa sasa unapotaja jina la msanii Joh Makini utakuwa unataja moja kati ya wasanii wakongwe kabisa kwenye muziki wa hip hop, kwa sababu ametoka kipindi ambacho wengi walikuwa hawaamini muziki wa hip hop kama unaweza ukatoboa ama unaweza ukawa biashara, lakini wameweza kufanya vizuri na kuhakikisha wakaunda kundi la Weusi, ambapo wapo na G Nako, G Warawara, G Kankara, jamaa kutokea Weusi, lakini pia kuna Nikki wa Pili, ambapo waliweza kusimama vizuri kwenye muziki wa hip hop na mpaka sasa hivi wamekuwa ni moja kati ya kundi la hip hop ambalo limedumu kwa muda mrefu, lakini pia lenye mafanikio zaidi kutokea Tanzania. Sasa siku ya leo Joh Makini ameweza kuandika historia nyingine pia kwenye maisha yake muziki ama career yake muziki, kwa sababu ameweza kuanzisha lebo yake mwenyewe ambayo ameipa jina la Makini Record, na tayari exclusive kabisa ameweza kumtambulisha moja kati ya wasanii ambao watakuwepo kwenye kundi hilo. Lakini tofauti na watu walivyodhania, pengine labda msanii Joh Makini kwa sababu yeye ni mtu wa hip hop, basi ambapo angeweza kuanzisha lebo yake ni lazima tu angeanza na watu wa hip hop, kitu ambacho kimekuwa tofauti kidogo, na watu wamekuwa wakiongelea tofauti tofauti na kutoa comment zao kwenye mitandao kwamba imekuwaje Joh Makini ameanza na kumsajili ama kumsaini msanii ambaye anafanya muziki wa R&B. Msanii ambaye ameweza kumtambulisha siku ya leo na jina lake ni Otuku William, ambaye ni moja kati ya wasanii ambao tofauti na wasanii wengine wameweza kufanya kwamba anachukua msanii ambaye tayari yupo kwenye mainstream na watu wanamtambua, lakini yeye amechukua kipaji fresh kabisa new kwenye game na ameamua yeye mwenyewe sasa kuanza kumkuza. Kwa hivyo tutegemee pengine atakuwa ni moja kati ya wasanii watakaoleta competition kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, pengine hata wakina Juma Jux, wakina Ben Pol wamepata changamoto mpya tena kwenye R&B. Mbali na hayo yote ambayo nimeweza kukuambia kwa siku ya leo na kuandika historia pia kwa Joh Makini, lakini pia tulipata nafasi ya kufahamu, je, ule ujio wa album ya Weusi umekuwa vipi, umekwamia wapi? Joh Makini pia akafunguka na kueleza kwamba kila kitu kipo sawa, lakini pia kama haitoshi hata ile album ambayo alitoa ahadi yeye kama yeye Joh Makini anaweza akaitoa God Engineering, mpaka sasa hivi haijaweza kutoka. Lakini pia kama haitoshi album ya Weusi ambayo walijaribu kuelezea nyuma kidogo na kusema kwamba huenda wakaja na album hiyo, lakini mpaka sasa hivi haijatoka. Kwa hivyo Joh Makini alinyoka na kusema kwamba wamechoka pia hata wao kuongea ongea na kusema kwenye vyombo vya habari na kujibu maswali hayo ya lini kwamba itatoka album yao, na wamesema kitu kinachotakiwa sasa hivi kukifanya ni watajibu kwa vitendo. Mbali na hivyo pia Joh Makini amefunguka kuhusiana na moja kati ya hoja ambazo zipo sana mitandaoni sasa hivi kuhusiana na wasanii wa hip hop Bongo wanashindwa kuwa nominated kwenye tuzo nyingi kutokana na lugha. Amesema kwamba lugha inaweza ikawa sio tatizo kwa sababu wengi ambao wanachukua tuzo pia wanakuwa ni watu ambao hawatumii lugha ya Kiingereza ama lugha ambayo watu wanadhania pengine ndio ukifanya unaweza ukawa nominated kwenye tuzo ama kuchukua tuzo kubwa Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Joh Makini pia ameweza kufunguka kuhusiana na issue nzima ya wao kuwa nominated kwenye tuzo za Afrima, na ameweza kushukuru na kusema ni moja kati ya kitu kizuri sana wao kama Weusi kuweza kukifikia, kwa sababu kila msanii ana ndoto ya kumiliki tuzo kubwa na tuzo tofauti tofauti kutokana na kazi ambazo ameweza kuzifanya. Kwa hivyo Joh Makini ameshukuru kwa niaba ya Weusi kuhusiana na wao kuwa nominated kwenye tuzo za Afrima. Tuendelee kusubiri ama tuendelee kuhakikisha tunapiga kura kwa wasanii wetu ambao wamekuwa nominated kwenye kila category ili kuweza kuwa Proud na wao ambao wameweza kuwa nominated. Kwa hivyo siku ya leo Rick Media alipata nafasi ya kuongea na Joh Makini ambapo aliweza kufanya ile press na waandishi wa habari pale Millennium Tower wakati akiwa anamtambulisha msanii wake mpya Otuku William, moja kati ya wasanii ambao watu wanasubiri kuona kweli Joh Makini amesaini kifaa ama ni vipi, kwa sababu sasa hivi kila mtu amekuwa ni mwanamuziki, kila mtu anatamani kuingia kwenye muziki kwa sababu ameona watu wamekuwa na mafanikio mengi sana kupitia muziki. Kwa hivyo mtu anapokuwa anaona tu ana idea kidogo ya uimbaji, naye anaingia kwenye muziki. Kwa hivyo Joh Makini atakuwa na kazi kubwa pia sasa hivi ya kupushi muziki wake, lakini pia at the same time kupush kazi za Weusi na kama haitoshi kazi za wasanii wake. Kwa hivyo tuone itakuwa vipi hapo kwa Joh Makini, ataweza kujigawa vipi, lakini kama haitoshi tunataka tuangalie kipaji cha huyo msanii ambaye amemsaini, lakini pia kwa Joh Makini, je, ataendelea kusaini wasanii wengine ama ndio ameishia hapo hapo kwa msanii Otuku William ambaye yeye anafanya R&B? Tutegemee pia Joh Makini anaweza akaja na watu wa hip hop kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu wa hip hop. Hii hapa interview fupi ambayo Lati alifanya naye Joh Makini baada ya kumaliza tu ile press conference ambayo alikuwa anamtambulisha msanii wake Otuku William.
By the way, hongera kwa kuanzisha Makini Record, lakini maswali yatakuwa mengi sana. Uwepo wa Makini Record na Weusi hauwezi kuinterfere hapo katikati?
Hapana, kwa sababu Makini ilikuwepo tu na Weusi imekuwa ikifanya vizuri na Joh Makini amekuwa akifanya vizuri. Ni brand mbili tofauti, ingawa unakuta ni watu wale wale, na kama ambavyo umekuwa ukiona sisi kwenye brand ya Weusi ufanyaji wetu wa kazi ni tofauti na magroup mengi. Unaweza kuona Jinako anafanya vizuri kwenye biashara zake na brand zake, Niki halikadhalika Lodice na Bonta pia. Kwa hiyo hakuna utegemezi kwenye brand ya Weusi, that's why vitu kama hivyo hatuoni kama vinaweza vikatuzuia. Sana sana maendeleo yangu mimi pia ni faida kwangu mimi, lakini pia ni faida kwa Weusi. Maendeleo ya Lodice, Bonta, Niki na Jinako yote inaweza kuwa kwa faida yao, hata kama anafanya kitu individual, lakini kuna namna moja, kwa njia moja ama nyingine, Weusi itakuwa inapata benefits.
Okay, Joh Makini kutajwa kwenye tuzo za Africa Entertainment USA Awards. Imetajwa Weusi pale ambako pia ni miongoni mwa watu wanaorepresent. Umepokeaje kwanza hiyo?
It's a good thing kama mnafanya kitu na watu wana appreciate, inaendelea kukuongezea nguvu na ari ya kuendelea kufanya kazi vizuri zaidi. Yeah.
Kwa East Africa, Khaligraph ndo ametoka kwenye tuzo za BET kama mwana hip hop bora wa mwaka. Kwa Tanzania hatujatoa mtu yoyote. Hii inakupa taswira gani kwenye muziki wetu wa hip hop hapa Tanzania?
Ni jambo tu la wakati kwa sababu na hiyo kwa Khaligraph kuwa nominee kwenye tuzo za BET ni kitu kizuri kwa muziki wa hip hop ya Afrika ya Mashariki. Yeah.
Ujio wa album wa Joh Makini karibia miaka 3 sasa, God Engineering tumeahidiwa. Apart from that, Weusi pia mlituahidi album, ni mwaka unaenda, lakini ukiangalia washikaji zako wa karibu kama Juma Jux ameachia album yake mwaka jana, sasa hivi inafanya vizuri, imefikisha wasikilizaji milioni 7.1 kupitia Audiomack. Imekuwaje?
Kila kitu kiko kwenye mwelekeo mzuri, na nafikiri siku sio nyingi sana kwenye interview za nyuma nimekuwa tukisema kwamba haya sio masuala ambayo tutakuwa tukiyajibu tena kwenye interview kwa maneno, kwa maana kwamba tutajibu kwa vitendo. Yes.
Lugha ni tatizo na ndio maana wasanii wa hip hop Bongo hawaingii kwenye tuzo nyingi tofauti na ilivyo Afrika Mashariki, tunaona kwa Khaligraph na wengine.
Muziki sio lugha, kwa maana kwamba tumeshuhudia hata wasanii ambao hapa Tanzania ambao wameshinda tuzo nyingi kubwa tu wakiimba katika lugha ya Kiswahili. Kuna wanamuziki wa Kongo wanaimba Kilingala, wapo kwenye hizo tuzo kubwa.